Sababu ya kukaa nyuma muda wote tena, lazima wafunguke. Na mtihani ulikuwa kwao ni kwamba tazama ile bao lilivyofungwa. Kingine ni Yanga walikuwa sasa wanakwenda kwa idadi kubwa kwenda kushambulia, tofauti na mwanzo ambapo mara nyingi alikuwa anaonekana Musonda peke yake wakati mwingine. Lakini ni kwamba nilichokuwa nataka kusema ni kwamba Belouizdad kama mechi iliyopita ilivyokuwa ni kama kaburi kwamba kucheza na Yanga usifunguke hutawaweza. Kocha Marcos Paqueta bila shaka alifanya stadi zake hivyo katika ile mechi ya kwanza, aliacha kabisa mpira kwa Yanga na wako kwao Algeria. Sasa hata leo hii alikuja hivyo, lakini ushatanguliwa sasa. Sasa unafanyaje sasa? Unakuja na plan B, twende na sisi tutafute. Sasa ina maana unapoenda kutafuta sasa ndio unaingia kwenye mfumo wa Yanga ambao mwenyewe ulishajua tangu mwanzo kwamba ukifunguka huwawezi. Na Yanga wakazidi kuongeza silaha nyingine. Okra alikuja kusababisha zile counter zife. Yaani kwa sababu kama nyinyi mnaenda zaidi, mnaenda wengi, maana yake nyinyi mnapigwa counter. Sasa ndo maana akiingia mtu kama Okra ambaye ni kiberenge, ana kasi. Tazama hii ndio alichokifanya Pacome katika ile bao la tatu. Ufundi mwingi. Hii leo ni silaha nyingine Pacome. Leo Mwalimu Gamondi lazima atajivunia. Ni funguo ya kuunlock, kufungua ule ukuta ule, kwa sababu yeye peke yake alikuwa na uwezo kuwavuruga wachezaji mmoja ama wawili.
Ni moja kati ya goli lingine ambalo lingeweza kuwa na idadi kubwa zaidi.
Kabisa kabisa. Sasa kiwango kizuri cha Pacome akiongezewa pengine na jina la mechi kuitwa, tunaona hii upande chanya wa jina la mechi kuitwa jina la mchezaji inayo imfanyie mechi ya unini ya kwake kabisa, pambane kadri inavyowezekana. Matukio mengi muhimu yamemkuta Pacome. Lakini nachotaka kusema ni kwamba zile substitution, yale mabadiliko aliyofanya Mwalimu Gamondi kuingia kina Okra kwa namna moja ama nyingine kulipunguza.
Zinakwenda kumalizia zilikuwa na tatizo. Ni jinsi gani Gamondi ameweza kulibadilisha hilo katika hatua ya mapumziko na Yanga kurudi tu wakaweza kufunga magoli mawili haraka haraka.
Yes, huwa ni sababu nyingi, lakini sababu namba moja kubwa ni mpinzani wako alikuja vipi second half, kwa sababu kipindi cha kwanza, yes, ungeona pasi nyingi hazikuwa na usahihi, lakini ungejiuliza idadi kubwa ya players wa Belouizdad ambao walikuwa kwenye eneo lao. Kwa hiyo walikuwa wanaongeza depth kubwa wakati wa kuzuia. Kwa hiyo ungeona katika zile channel za kupitisha mipira lazima ingeblokiwa mingi ama mingi ambayo ingekuwa inakwenda katika direction tofauti na players ambao wamemtarget. Lakini second half unaona Belouizdad walikuja na mpango tofauti kidogo. Idadi ya wachezaji wao juu ya mstari wa katikati ikaongezeka. Maana yake wanakupa wewe nafasi walau ya mita 10, 15 mpaka 20 ya kuona eneo la wazi ambalo unaweza ukapasia kwa usahihi. Kwa hiyo second half nafikiri after kutoka mstari wa katikati kwenda mbele, walikuwa wanapiga pasi chache lakini muhimu. Hata angalia bao ambalo alikosa Aziz Ki peke yake, ilikuwa ni movement moja tu ya Pacome juu ya mstari wa katikati, pasi moja tayari wamefika. Kwa hiyo Gamondi kitu pekee ambacho unaweza ukakiona taswira alichokizungumza kwenye benchi la, I mean kwenye dressing room ni kuwa direct namba moja. Ndio maana mabao yote yamepatikana kwa spidi kweli kweli katika ile final third. Baada tu ya duara la katikati, twende kwa kasi, piga pasi ambazo zitavunja mistari kwa haraka, sio square pasi ambazo zitakuchelewesha. Hakuna haja tena ya kufanya possession, umiliki wa mpira haukuwepo tena mkubwa. Ilikuwa ni habari ya umiliki wa mpira ambao uko objective zaidi, tufike katika lango la mpinzani kwa haraka, kwa sababu hata ukiwa na idadi kubwa ya players katika eneo lao, lakini njia rahisi na inayoshauriwa sana kumvuruga na kumfungua mpinzani wako ni kuja direct na mara kwa mara ukirudia shambulizi la aina hiyo. Ndio maana umeona wameingia kwenye mtego huo Belouizdad na wamejikuta maswali mengi ambayo yalikuwa yakiulizwa sasa, kwa maana mpango kazi wa pili wa Young Africans, wao wakawa wanaingia kwenye mtego huo, plus eneo lao la flanks ambazo first half walikuwa wanajaribu kuona yale maeneo ya mapana ya uwanja kidogo walikuwa na namba nzuri, lakini ni kama second half waliona kama wangeweza na wenyewe wakatoka kwenda kutafuta walau bao la kukomboa lile la dakika 43 la Mudathiri, na ndio mtego wao ukaingia hapa. Ni kwa sababu wakati mechi inachezwa mpira wa miguu uwanjani, huwa kuna mechi nyingine inachezwa kwenye benchi la ufundi, kwa maana lile draft ambalo wanalichezesha, na eneo ambalo huwa ni linaumiza zaidi kwenye hiyo mechi ya mabenchi ya ufundi ni zile substitution. Utafanya hii, mimi nitaingiza kete hii, na hapo ndipo ambapo waweza kuona Gamondi aliweza kuiwin mechi.
Mbwaduke, tuliangalia hapo katika kipindi cha kwanza tulikuwa tunauliza involvement ya Max leo imewekwa katika eneo lipi, lakini nadhani wengi pia Waliokuwa kabla ya substitution ambayo aliongeza Max na Okra walikuwa wamejiuliza. Mimi niko ni mmoja wapo kwa kazi alikuwa akiifanya Musonda na kutolewa Musonda, nikawa naona kwamba kuna mambo yatabadilika, na kweli mwanzoni kabisa tuliona kwamba timu ya sasa Belouizdad wamepanda, lakini baada ya hapo kuna kitu kikabadilika na tukaona hili ndio goli la nne linafungwa kwa upande wa Yanga.
Yeah. Yeah. Wamepanda, yes. Ni kweli. Yeah. Yeah, unachokisema ni sahihi kabisa. Wakati wa transition, mabadiliko yale kutoka Musonda kuingia kina Okra na wenzake, kulionekana kana kwamba mizani sasa inaanza kuhama, lakini kipindi ambacho pia Belouizdad